Hivi sasa ni kiongozi wa chama cha upinzani, lakini pia ni mshirika wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa upande wa Zanzibar, nacho si kingine bali ni ACT-Wazalendo, na moja kati ya kiongozi wao wakuu yuko hapa, ambapo tutakwenda kumzungumza naye mawili matatu ili kuweza kusikia pia kutoka kwake. Ya, labda karibu, unaweza kutambulisha labda unaitwa nani na wewe ni nani kwenye chama?
Asante, naitwa Esther Thomas, ni naibu katibu mkuu wa chama cha ACT-Wazalendo.
Sawa, labda tungeanza kwa kufahamu nini ambacho kimewasukuma ACT-Wazalendo kuja kwenye mkutano huu, kwa sababu sijasikia CCM toka nimeanza kuhudhuria mikutano kama hii, sijasikia CCM wamekuja, lakini chama chenu ambacho pia ni mshirika wa serikali ya umoja wa taifa kwa upande wa Zanzibar kimekuja. Nini kimewasukuma?
Imekuwa ni desturi za kawaida vyama kukaribishana katika mikutano yao mikuu. Tulipata mwaliko wa kuja kuweza kuhudhuria mkutano huu mkuu na ndio maana tuko hapa leo.
Sawa, labda kutokana na haya ambayo yanaendelea kwenye mikutano, kwenye mitandao ya kijamii huko mitaani, kuna minyukano imekuwa ikitokea, labda ACT-Wazalendo ina chochote cha kujifunza kutoka kwa CHADEMA
Ni kweli, ni ukweli ambao usiopingika na tunakiri wazi kwamba uchaguzi wa CHADEMA wa mwaka huu ni uchaguzi uliovutia sana watu na kuleta hamasa kubwa kutokana na sababu zilizoainishwa kwenye vyombo vya habari, na sina haja ya kurudia sababu hizo kwa sababu watu wote wamesikia na watu wote walikuwa wakiona. Lakini kikubwa kama chama cha upinzani tunaendelea kusisitiza, na mwaka huu tumetangaza wazi kwamba tuko tayari kufanya kazi na vyama makini katika kuleta mabadiliko, haijalishi mtu anatoka chama gani, chama chochote, kwa sababu tusipoungana, tusiposhirikiana vyama vya siasa hasa vya upinzani, yale yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali mwaka 2024 yatakuja kujirudia tena. Uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka jana, tusiposhirikiana yatajirudia tena katika uchaguzi huu mkuu. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza kushirikiana kwa sababu wananchi,
ili kuweza kuinua CCM?
na kama nilivyosema awali, tuko tayari kuungana na chama chochote makini cha siasa kilicho tayari kuleta mabadiliko kwenye nchi hii. Kwa hiyo awe CHADEMA, awe CHAUMMA, awe NCCR Mageuzi, awe CUF, awe TLP, kutaja kwa uchache huo, vyama vyote ambavyo viko makini na viko tayari kuleta mapinduzi kwenye nchi hii, kuondoa CCM madarakani na vyombo vyake vya dola, tuko tayari kufanya nao kazi.
Kwa kumalizia, neno lako la mwisho kwa wanachadema na ACT Wazalendo, yani vyama vyote vya upinzani kwa ujumla, neno lako la mwisho kwao.
Watanzania wanataka umoja, Watanzania wanataka ushirikiano. Tumetofautiana kwenye mambo kadhaa, lakini pia wote tunapigania jambo moja la kuleta mabadiliko kwenye nchi hii. Kwa hiyo na wahasa Watanzania wote kwa ujumla, tuje pamoja tuweze kuhakikisha lengo letu kubwa tunalolipigania siku zote lifanikiwe.
Sawa, nashukuru sana. Sawa. Yeah, mtazamaji wa The Chanzo, huyo ni kiongozi wa chama cha ACT-Wazalendo ambaye pia tuko naye katika eneo hili na